Vizuri, mambo yanasonga, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaendaje? Tuanze kuzungumza hapa mengi ya kimichezo ambayo tumekuja ili utupe dodoso. Kwanza, Simba amesafiri kuelekea kule nchini Eswatini, na katika ile squad ambayo Simba amesafiri nayo, goalkeeper ambaye mara zote amekuwa akikaa langoni hajawa sehemu ya kikosi.
Yeah.
Pengine kutosafiri kwa Musa Pinpin Kamara kutakuwa na athari au hakuna pengo lolote ambalo Simba watakuwa wakikosa huduma ya Musa Pinpin Kamara?
Yeah, of course kukosekana kwa Musa Pinpin Kamara ni tuseme kwa kiasi fulani inaweza ikawa kama pengo, lakini sio kubwa kwa sababu Musa Pinpin Kamara ni goalkeeper, lakini kuna goalkeeper mwingine ambaye ni Yakub Suleiman ambaye naye ni goalkeeper mzuri tu kama vile Pinpin Kamara. Kwa hiyo kukosekana kwake manake kutampa nafasi Yakub Suleiman. Kwa hiyo atakachokifanya Yakub Suleiman ndo kitakuja kutafsirika, je, ni pengo kwa Pinpin Kamara kukosekana au vipi? Lakini kwa sasa hivi still ni mapema kwa sababu Yakub Suleiman ni goalkeeper ambaye ana uzoefu wa kutosha kwa sababu ameiongoza Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN na katika michuano mbalimbali ikiwemo World Cup qualifier na ndo Tanzania 1 mpaka tunavyozungumza. Kwa hiyo ile intensity ya michezo mikubwa, pressure ya washambuliaji na zile saves ambazo amekuwa akizifanya kwenye moments kubwa kwenye Taifa Stars anaweza akazifanya pia dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikakiri tu kwamba kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa pengo ikiwa Yakub Suleiman ataperform under expectation, yani ataperform chini ya kitu ambacho labda watu walitegemea, lakini sio jambo la kusema Simba wataumia kwa sababu amekosekana Pinpin Kamara na vitu kama hivyo. Sidhani.
Lakini wewe kwa ubora ambao Musa Kamara ameuonesha katika mechi zote za kimashindano kimataifa na sasa hivi hatakuwa sehemu ya kikosi, huoni kama kuna sehemu hivi kuna pengo? Tunaenda na huyo ambaye ndo mara ya kwanza kabisa na Simba katika michuano hii mikubwa ya kimataifa.
Of course ndio maana nikasema unajua pengo linatafsirika kama pengo kama kukiwa hakuna replacement. Yani replacement ikikosekana ndo inahesabika hili ni pengo. Lakini kama kuna mtu ambaye anaweza kureplace kitu ambacho kipo, sio pengo. Sababu mimi na imani na Yakub Suleiman. Umeelewa?
Una imani?
Na imani na Yakub Suleiman. Ni mchezaji mkubwa, ni goalkeeper ambaye tayari ana experience ya kutosha kwenye timu ya taifa. Amefanya hivyo mara kadhaa kwenye timu ya taifa, lakini kabla ya kutua katika klabu ya Simba alikuwa JKT, amefanya vile JKT, ameperform katika kiwango kikubwa sana, amemaliza na clean sheet 8 kama sikosei. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kufanya saves, ana uwezo wa kutokea kwenye maeneo muhimu na kupunguza lango akiona mshambuliaji amesogea na vitu kama hivyo. Ana uwezo wa kutiming vizuri zile saves zake na kucheza mipira ya set piece na vitu kama hivyo, ambavyo ndo vitu ambavyo vinamfananisha na Pinpin Kamara. Ambacho wanatofautiana kidogo ni ule uwezo wa kucheza under pressure kwenye build up, labda kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Yeye goalkeeper naye anakuwa anahesabika sehemu ya progress au anakuwa mtu ambaye anaongeza advantage kwenye build up dhidi ya washambuliaji labda na vitu kama hivyo. Kidogo hapo Pinpin Kamara uwezo wake mguuni ni mkubwa. Lakini je, game plan ya Simba itakuwa hivyo kwamba kwenda kucheza kuanzia nyuma na goalkeeper na vitu kama hivyo katika mechi ya away dhidi ya Nsingizini Hotspurs? Hilo ndo litabaki kuwa swali, kitu gani ambacho Pantev atakuja nacho katika huo mchezo. Kwa hiyo before sijafika ndani zaidi, naweza nikasema ni goalkeeper mzuri, na mimi kwa imani yangu naamini kabisa kwa 90% anaweza kufanya mambo ambayo angeweza kuyafanya Musa Pinpin Kamara. Na hii ndo nafasi yake sasa huyu Yakub Suleiman kudhihirisha ubora wake akiwa ndani ya Simba katika mechi kama hizi. Na naamini anaweza akadhihirisha ubora wake na kuisaidia Simba kuweza kupata matokeo mazuri ambayo yatawapa nafasi ya kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Mechi ya kwanza, angalizo gani ambalo pengine anapaswa kuwa nalo makini, kwa sababu akifanya vibaya pengine atageuka kuwa stori nyingine ambayo wana Simba wengi wanategemea? Angalizo gani unampa sasa?
Nachompa angalizo ni zaidi ni ajitahidi sana ku Yani kutofanya blunder kwenye build up. In case imetokea kuna build up na vitu kama hivyo, asije akafanya blunder. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni unajua Nsingizini Hotspurs, of course nitawaelezea kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini tu ni timu ambayo ina viungo wanaojua kupiga mashuti. Mashuti ya mbali. Umeelewa? Kuna Sizwe Khumalo, umeelewa? Kuna huyu Nileswa Dlamini, Senzo Dlamini ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga. Of course nitamuelezea pia. Na viungo wengine akiwemo Quality Dlamini pia ambaye ndo mchezaji pekee alofunga bao la free kick so far. Kwa hiyo ule uwezo wa hawa viungo kufanya zile late runs, kukutana na second balls, kupiga mashuti ya mbali, kama kipa yeye ndo anakuwa mtu wa mwisho sasa kuamua kama mpira uweze kuingia nyavuni au yeye aweze kufanya save ya kuibakisha Simba salama. Kwa hiyo angalizo langu kwa Yakub Suleiman ni kuhakikisha tu anakuwa na full concentration. Of course, full concentration. Kwa hiyo the more tunavyoingia deep ndo the more atakavyokutana na vile vitu ambavyo anapaswa kuvichukulia tahadhari, kwa sababu maneno yanakuwepo. Unajua ile kwa mfano kama hivi Nsingizini ndo timu ambayo ndo kwanza inaanza inafanya debut kwenye michuano hii, haijawahi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaichukulia kama ni timu ambayo
Underrated.
inacheza na timu ambayo imeshafanya vizuri kwenye ngazi ya kimataifa, timu namba 5 bora kwa ukubwa Afrika na vitu kama hivyo. Watu wengi wanakuwa wanai count off ile timu ambayo ndo inaanza kuchipukia, wanai count off, wanaiona kama ni timu ambayo haitotoa upinzani na nini na nini, na ndo vitu ambavyo tunavikosea sana.
Sasa Dula, tuanzie hapo. Pengine itakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia kiufundi zaidi Nsingizini ni timu ya aina gani? Kwa sababu kwenye macho wengi wa Tanzania wanaona kama Simba kapata mchekea. Wewe ukiangalia takwimu, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo Nsingizini wanacheza na jinsi ambavyo Simba wanacheza, utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini ni mpinzani wa aina gani huyu Nsingizini?
Naye bwana, kwanza of course nimeona, nimepitia pitia, naona watu wanasema bwana Simba wanaenda kujipigia tu. Simba nawapa asilimia 99 kuweza kuondoka na ushindi, sio kuprogress, kuondoka na ushindi katika dimba la away na vitu kama hivyo.
Washampa matokeo.
Yani kumekuwa kuna maneno ya hivyo, na of course haya maneno yana faida kwa sababu wachezaji wanaweza wakaingiwa na ile morali ya kutaka kupambana waweze kumaliza mechi away, lakini yanaweza yakawa disadvantage au yakawa mwiba pale ambapo Simba labda wakapata upinzani mgumu wakatoa sare labda maybe, ambayo pia ni faida kwa Simba kwa sababu wana mechi ya nyumbani, au akafungwa labda goli moja. Umeelewa? Kwa nini nakwambia inaweza ikawa hasara? Unajua mshabiki unavyomwambia hii timu nyepesi, Simba anajipigia, kwa sababu shabiki haijui Nsingizini, anaijua Simba Sports Club. Ataenda na yale maneno, na akikutana na upinzani mgumu, hata kama Simba imeshinda, hata kama imetoa sare, ambao still ni faida, ataanza kublame kwamba Simba sio hivi na hivi, timu kama Nsingizini inatuma, ndio mambo yale ya Gaborone. Kwa hiyo mimi wakati naizungumzia Gaborone, watu waliniona kama nina agenda, ila nilikuwa nawapa tahadhari Simba Sports Club. Na leo nazungumza tena Nsingizini Hotspurs, watu wanaichukulia poa. Kwa hiyo wanawatengenezea mazingira mashabiki wapate picha kwamba Simba wanaenda kukutana na game nyepesi, alafu wakikutana na game ngumu mashabiki waanze kucomplain. Sasa nawaambia mashabiki wa Simba kwamba Simba wanaenda kukutana na upinzani mgumu sana dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Si umeelewa? Na naongea kwa kujiamini kwa sababu Nsingizini naijua, nimeifuatilia. Timu za hivi, timu design ya Nsingizini kitaalamu inaitwa multi source offense. Multi source offense maana yake ni timu ambayo inaweza kupata goli kupitia mchezaji yoyote. Yaani hakuna mchezaji pale ambaye ana goli 15 wa Timu imefunga mabao 44.
Hakuna star wa timu.
Katika mabao 44 mabao yamefungwa na wachezaji 14 tofauti. Kuna midfielders, kuna washambuliaji, kuna mabeki. Wachezaji 14 tofauti wamefunga mabao katika mabao 44. Ni wastani wa kufunga bao 3.1 kwa kila mchezaji aliyofunga bao kwenye timu ya Nsingizini Hotspurs. Ndio hizi timu za design hii tunaita multi source offense. Goli linatokea kokote kule. Sio, umeelewa? Sasa kwa nini nakwambia Simba wanakutana na mechi ngumu? Umeelewa? Yaani kwanza striker wao au top scorer wao anaitwa Simbulo Sembelaoni, yeye ndo amefunga mabao mengi, ndo mabao 8 pamoja na assist 3. Alafu anafuata kijana mmoja fundi sana anaitwa Sibulile Mavuso. Sibulile Mavuso ni mchezaji ambaye ndo mwenye kipaji kikubwa zaidi kwenye ligi ya Eswatini. Si unanielewa vizuri? Ndo mchezaji mwenye kipaji kikubwa zaidi Katika ligi ya Eswatini huyu Thibulilo Mavuso ambaye amefunga mabao 6 ndo second top scorer kwenye kikosi akiwa na assist zake 4 akifungana na Sizwe Khumalo na